Tunakualika sasa ukatawale wewe na kutamalaki. Tunaalika neema na uwepo wako ukatawale mahali hapa. Bwana Yesu, ukatuhudumie tena siku ya leo kwa utukufu wa jina lako Mungu aliye hai. Amen. Amen. Waweza kuketi. Haleluya. Waweza kuketi. Wale tuliokuwa Jumatano tulikuwa na ujumbe unasema juhudi huleta matokeo. Haleluya. Na tukajifunza kwamba hakuna mtu aliyefanikiwa au mtu aliyeendelea pasipo juhudi. Jamani, haleluya. Kila kitu kwenye, hebu nisitie kama Ijumaa. Kila mtu aliyestawi ama aliyefanikiwa ni mtu mwenye juhudi. Haleluya. Tukajifunza hapo. Na Ijumaa tulikuwa na ujumbe mwingine unasema kilio na maombi vifike mbinguni. Jamani, haleluya. Haleluya. Na tukajifunza tukasema kabisa Mungu wetu huwa anasikia. Haleluya. Ni kweli tunaombaga, nikasema maombi unayoombaga huwa yanafikaga. Haleluya. Nikasema yakifika Mungu huwa anaachilia majibu. Haleluya. Na tukaona mfalme Hezekia pamoja na Isaya, Biblia inasema wakaomba wakalia mpaka mbinguni. Haleluya. Na walipolia nini kikatokea? Mungu akamtuma mjumbe. Haleluya, ambao ni malaika wa Bwana. Amina. Haleluya. Sasa leo nataka tujifunze. Ujumbe unasema uvishinde vilivyoungana. Uvishinde vilivyoungana. Haleluya. Waweza kuandika uvishinde vilivyoungana. Jamani, amina. Kitabu cha Joshua, Joshua sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Waweza kunisomea? Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Inasema, kisha ikawa hapo huyo Yabini
Kisha ikawa hapo huyo Yabini
mfalme wa Hazori
mfalme wa Hazori aliposikia habari ya mambo hayo,
aliposikia habari ya mambo hayo, akatuma mjumbe aende kwa Yobabu
akatuma mjumbe aende kwa Yobabu
mfalme wa Madoni na kwa mfalme wa Shimroni na mfalme wa Akshafu
mfalme wa Madoni na mfalme wa Shilo na mfalme wa Akshafu
na hao wafalme waliokuwa upande wa kaskazini
na hao wafalme waliokuwa upande wa kaskazini katika nchi ya vilima.
katika nchi ya vilima na katika Araba upande wa kusini
Ndiyo,
wa Kinereti na katika Shefela na katika nchi zilizoinuka za upande wa magharibi na kwa Mkanaani upande wa mashariki na upande wa magharibi na kwa Mwamori na Mhiti na Mperizi na Myebusi katika nchi ya vilima na kwa Mhivi pale chini ya Hermon katika nchi ya Mispa.
ndiyo, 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 ndiyo,
Nao wakatoka nje, wao na jeshi zao zote pamoja nao,
Wao na jeshi zao wote pamoja nao, watu wengi mno,
watu wengi mno, katika mchanga ulio ufuoni mwa bahari.
katika mchanga ulio ufuoni mwa bahari,
Samahani, nitarudia, kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari, pamoja na farasi na magari mengi sana.
kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari, pamoja na farasi na magari yao.
Wafalme hao
Wafalme hao
wakakutana pamoja,
wakakutana pamoja,
wakaenda na kupanga mahema yao
wakaenda wakapanga mahema yao,
pamoja hapo penye maji ya Meromi ili kupigana na Israeli.
ndiyo, ili kupigana na Israeli.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Joshua,
usiche wewe kwa ajili ya hao, kwani kesho wakati kama huu
ndiyo, kwani kesho wakati kama huu, kwani leo wakati kama huu
nitawatoa hali wameuawa wote.
nitawatoa hali wameuawa wote, maadui zako wapigwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndiyo,
Utawatema farasi zao na magari yao
ndiyo, na vitu vyote wanavyovitegemea vipigwe kwa jina la Yesu.
Amen. Utayapiga kwa moto.
Ndio.
Basi Yoshua akaenda na watu wote wa vita pamoja naye ili kupigana nao hapo penye maji ya Meromu.
Ndio. Ndio.
Ghafla
Ghafla
wakawaangukia. Bwana akawatia mkononi mwa Israeli.
Bwana awatie maadui zako leo mikononi mwako. Bwana awakamate maadui zako awaweke mikononi mwako, ili wafanye utakavyo. Ndio.
Nao wakawapiga
Nao wakawapiga.
na kuwafukuza hata kufikiria Sidoni.
Nasema leo, fukuza maadui wanaotesa maisha yako. Fukuza maadui wanaotesa mwili wako. Fukuza maadui wanaotesa uchumi wako. Fukuza maadui wanaotesa ndoa yako.
Na hata kufikiria Mesilothi.
Ndio.
Tena hata kufikiria bonde la Mispa upande wa mashariki, wakawapiga hata wasiwasaze hata mtu mmoja.
Usiache hata adui kwenye maisha yako. Nasema usiache hata adui kwenye maisha yako. Usiache wanaotesa mwili wako. Nasema usiwasaze kwa jina la Yesu. Ndio.
Yoshua akawafanyia vile vile kama Bwana alivyomwamuru.
Fuata maelekezo ya Bwana. Haleluya.
Akawatema farasi zao na magari yao akayapiga moto.
Ndio.
Yoshua akarudi wakati huo na kuitwaa Hazori, akampiga mfalme wa Hazori kwa upanga, kwa kuwa Hazori hapo kwanza alikuwa
Ndio. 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 Shughulika na chanzo. Haleluya. Shughulika na nini? Na chanzo. Hapo kuna mtu msababishaji, jamani, haleluya. Kuna nguvu kubwa inayosababisha maisha kwako yasiwe yanaendelea. Leo shughulikia kwa jina la Yesu. Ndio.
Hapo kwanza alikuwa ni kichwa cha wote. Hapo kwanza alikuwa ni kichwa cha falme hizo zote.
Ilikuwa ni kichwa cha falme hizo zote.
Nao wakawapiga wote waliokuwamo ndani ya Hazori kwa makali ya upanga, wakawaangamiza kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakusazwa hata mmoja aliyevuta pumzi.
Hakuachwa hata mmoja aliyevuta pumzi. Leo asiachwe hata mmoja anayevuta pumzi kutesa vitu vyako.
Kisha akauteketeza Hazori kwa moto.
Kisha akauteketeza Hazori kwa moto. Haleluya. Ujumbe nimesema uvishinde vilivyoungana. Jamani, amina. Unajua maisha haya tunayoishi ya wokovu, jamani, haleluya. Maisha haya ya wokovu tunayoishi ni maisha mazuri, jamani, haleluya, lakini ni maisha yenye vita, lakini ni maisha ya mapambano, jamani, amina. Ni maisha ambayo adui huwa hapendi tukae salama, jamani, amina. Maadui huwa hawapendi tuishi salama. Kazi ya maadui ni kutuzofisha. Kazi ya maadui ni kutunyima amani. Kazi ya maadui ni kuhakikisha ulivyopangiwa na Bwana hauvipati, ulivyowekewa na Mungu hauvimiliki. Ndio kazi ya maadui, jamani, haleluya. Sasa tunaona Yoshua akiwa katika ziara ama katika safari ya kwenda kuwamilikisha wana wa Israeli Kanani, jamani, haleluya. Kufika sehemu ya ahadi. Katika safari hizo Yoshua alikuwa akipambana, jamani, amina, akipambana na falme mbalimbali, akipambana na tawala mbalimbali ili afikie kusudi, jamani, amina. Na wewe ili ufikie kusudi, kuna vitu unapambana navyo. Haleluya. Vingine ni kwenye familia yako, vingine ni kwenye ndoa yako, vingine ni watu wameinuka ambao wana roho za kichawi ndani yao, ambao ni waganga ndani yao, ambao ni wakuu wa giza ndani yao, wanahakikisha kabisa hufikii vitu. Jamani, haleluya. Sikiliza mtu uliokoka, yani shetani ama ulimwengu wa giza wanaijua kesho yako, wanajua mambo yako, jamani, haleluya. Wanajua baraka zako, wanajua ustawi wako, wanajua amani yako, wanajua kila kitu ambacho Bwana amekupa, na kwa sababu wanajua, huwa wanasimama kuhakikisha haufikii. Haleluya, haufikii.
Na wengi tumekuwa tunanung'unika. Jamani, haleluya. Mungu haoni, Mungu hasikii. Mungu anasikia na anaona na alishakuahidi. Haleluya. Sasa baada ya hayo, maandiko yanasema huyu mfalme aliposikia ama alipoona, alipotazama, akaona kabisa wakati wa kupigwa umefika. Jamani, haleluya, umefika. Na kwa sababu aliona na alijua kabisa vile Joshua alivyo, na shetani anajua kabisa vile wewe ulivyo, jinsi ulivyo. Haleluya. Wanajua kwenye ukoo wako vile ulivyo, wanatambua vile ulivyo, na kwa sababu wanatambua ya kwamba unaye Bwana wa mabwana, unaye Mungu wa miungu, unaye mfalme wa wafalme, huenda wamepambana na wewe, wamepigana na wewe, wamekushindwa, na kwa sababu wamekushindwa, wametafuta namna mbalimbali ya msaada ili tu wapambane wakuweze. Kwa jina la Yesu hawatakuweza. Haleluya, hawatakuweza, maana unaye Bwana na wameungana, na kama ambavyo waliungana, sikiliza, shetani ama mapepo ama majini ama wachawi wanapoungana ili kutesa maisha yako, na ndio maana unakuta watu wakishaungana kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja aliyeokoka, unakuta tatizo linaingia hili, halijaisha hili limeingia hili, halijamalizika hili limeingia hili. Ni kwa nini? Kwa sababu wameungana wakihakikisha kabisa wanakuweza. Kwa jina la Yesu hawakuwezi. Haleluya. Unakuta wameungana, leo naumwa hiki, kesho naumwa kile, kesho kutwa tatizo hili, kesho kutwa tatizo lile. Yaani matatizo kwako yamekuwa ni mengi, hata kuhesabu wakati fulani unashindwa kuhesabu, maana limeingia hili, halijaisha limekuja hili, halijamalizika liko hili, halijatoka limeingia lingine. Ni kwa sababu gani? Hizi falme ama wafalme wa giza wameungana ili kuyatesa maisha yako, ili kuhakikisha kabisa haupati vile ambavyo Bwana amekuahidia ama ambavyo Bwana amekuachilia uvipokee. Nasema kwa jina la Yesu, kila walioungana kwenye maisha yako ili watese ndoa yako, ili watese mwili wako, ili watese familia yako, ili watese uchumi wako, wameungana wanatesa ndoa. Wakishamaliza kutesa ndoa, wanatesa uchumi. Wamaliza kwenye uchumi, hawajamaliza, wako kwa watoto wako, wako kwenye familia yako, wako kwa mume wako. Nini? Wameungana kuhakikisha kabisa wewe wanakutesa. Biblia inasema yule mfalme alipoona akatuma ujumbe waende kwa wafalme. Wafalme wakapokea ujumbe, ni wafalme wengi. Haleluya! Walipopokea ujumbe, maandiko anasema wakakutana. Walipokutana wakaungamana. Walipoungamana, safari ni moja, waende kupambana na Israeli. Wameungana ili waje wapambane na wewe. Nasema kwa jina la Yesu, una Mungu wewe, una Bwana wewe, una mfalme wewe, una Bwana wa majeshi wewe, una Mungu wa miungu wewe, una mtawala wa matawala tawala, una kamanda wa makamanda, una jemedari Yesu. Mwongoza vita ni Yesu juu yako. Wakaungana, walipoitana wakajipanga. Biblia inasema walikuwa wengi, jamani amina, walikuwa wengi. Yaani naposema kama mchanga wa bahari, ni kwamba hawa watu walikuwa hawahesabiki kwa ule wingi waliokuwa nao. Huenda na wewe unanisikia, una maadui wengi kwenye maisha yako, una maadui wengi wasiohesabika, una maadui wengi wasio na hitaji, na ndio maana limeisha hili mama, linaingia hili, maana ni wengi, halijatoka limekuja lingine, halijamalizika limeingia lingine, maana ni wengi. Kwa jina la Bwana, ukiwa na Bwana fuata maelekezo ya Baba. Ukishafuata maelekezo ya Baba, anawaweka mikononi mwako. Akishawaweka mikononi mwako, kinachofuata ni kichapo, kichapo, kichapo.
Haleluya. Wakakusanyana, walipokusanyana ajenda ni moja, huyu Israeli lazima apigwe, huyu Israeli hamna kuvuka mipaka mingine, kama ambavyo wamezuia mipaka yako. Sikiliza, Biblia inasema wafalme wa kusini, wafalme wa kaskazini, wafalme wa magharibi, yani falme zote zilizokuwa mahali pale zilikuwa zimekwisha kuwazunguka kuhakikisha hawa watu hawatoboi kushoto, hawatoboi kulia, hawatoboi mbele wala nyuma, warudi. Wakirudi ni kichapo ya kwamba wamezingirwa, hakuna kutoka. Lakini wakasahau ya kwamba Yoshua anaye Bwana, wamesahau ya kwamba wewe unaye Bwana, haijalishi wamezuia mipaka yako ya kwamba usivuke, ya kwamba usiendelee. Nasema kwa jina la Yesu, unapenya kwa moto wa Yesu, unapenya kwa nguvu ya Bwana. Maadamu umeubeba moto, maadamu umebeba moto, wanavyovitegemea ikiwa ni tunguli, nasema kwa jina la Yesu, zinachomwa kwa kinywa chako, maana kinywa chako ni upanga. Haleluya! Biblia inasema Yoshua akafuata maelekezo ya Bwana alipoambiwa na Bwana. Mwanaume huyu alipoambiwa na Bwana, sikiliza, kilichofuata ni nini? Yoshua akachukua majeshi, maana na uhakika na Mungu, maana na uhakika na maneno ya Bwana, maana na uhakika na Mungu anayetembea naye, ana uhakika na Mungu aliyempokea, ya kwamba Bwana akisha sema amesema. Nasema uwe na uhakika na Mungu wako ya kwamba Baba yako akiwa ndani yako hakuna kitakacho kuzuia, hata kama wamesimama kupinga mambo yako. Nasema kwa mamlaka uliyopewa na Bwana na kwa mamlaka ya falme za mbinguni zikija kwako, lazima utoke ukiwa salama, maana una Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakaitana, jamani, amina. Na wewe wameitana, huenda ni kwenye ukoo wako, huenda ni kwenye familia yako, huenda kuna vitu kwenye ukoo wako vimekuzunguka kabisa. Walishasema ya kwamba ukoo wetu ama familia yetu, marufuku mtu huyu kufika hapa, marufuku mtu huyu kupenya katika eneo fulani, huyu ni lazima akae hapa hapa. Nasema sisi sio kukaa mahali pamoja, maana sisi ni wa kutoboa. Tunatoboa pasipotoboleka, tunapita pasipopitika, tunapenya pasipopenyeka, tunapita, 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 maana tunaye mfalme Yesu, maana tunaye Bwana Yesu, maana tunaye mtetezi wetu, na mtetezi wetu yuko hai. Jamani, haleluya, yuko hai Bwana, na kwa sababu yuko hai, kama nilivyosema Ijumaa, huyu Mungu wetu huwa anaona, huyu Mungu wetu huwa anasikia, na ishi kusikia tu Mungu. Mungu akisha Mungu huwa anatazama, na ishi kutazama tu Mungu. Mungu anasikia na ishi kusikia, na ndio maana Hezekia mfalme na Isaya walipolia mpaka mbinguni, Bwana akaangalia. Alipoangalia akanyoka moja kwa moja kwenye uhitaji ya kwamba Joshua na Hezekia walichoomba ya kwamba ni utetezi, maadui waondoke, na kwa sababu wameomba maadui waondoke ama maadui watoke mbele yao, Mungu akaangalia uhitaji wao, na uhitaji wao Mungu akafanyaje? Akamtuma mjumbe ambaye ni malaika wa vita. Bwana huwa anaangalia uhitaji wa mtu kwa wakati. Huyu mtu akiwa amemaanisha, huyu mtu akiwa na haja, Mungu anaangalia. Akishaangalia anatazama ya kwamba huyu amezingirwa, ya kwamba huyu amefungwa, ya kwamba huyu yuko kwenye vifungo fulani, basi ni mtume malaika wa kufungua. Na jioni ya leo ama asubuhi ya leo, mchana wa leo, Mungu ashuke, Mungu ashuke, Mungu ashuke, ashuke, Mungu ashuke juu yako, ashuke juu yako. Jamani, haleluya, haleluya. Alafu elewa jambo moja, kuna mambo yanamhitaji Mungu. Amina.
Kuna mambo yanamhitaji Mungu mwenyewe, lakini kuna mambo yanakutaka mwenyewe. Mchana wa leo sio Mungu anahitajika kwako. Mchana wa leo ni wewe unahitajika kujitoa kwenye mateso ulionayo. Ni wewe unahitajika kujifungua kwenye vifungo ulivyo navyo. Ni wewe unahitajika kupiga maadui wanaotesa maisha yako. Ni wewe unahitajika kujikomboa mahali ambapo umezingirwa. Ni wewe unatakiwa kumaliza matatizo kwenye maisha yako, sio Bwana. Bwana yupo na wewe, na kwa sababu yupo na wewe anakupa mamlaka. Akisha kupa mamlaka, anasema haya mwanangu, nenda, maana wako chini yako. Haleluya. Ukisoma hii sura, Mungu alishamaliza. Mungu kazi alishamaliza. Hawa maadui Mungu alishawaweka mikononi mwa Israeli, mikononi mwa Joshua. Kilichofuata hapo ni Joshua kufuata maelekezo. Aise, unafuataje maelekezo unapokuwa vitani au unapokuwa kwenye maombi ya vita? Moja kwa moja ni lazima uzame katika ulimwengu wa roho. Ukishazama kwenye ulimwengu wa roho, hapo ndipo Bwana anakupa maelekezo ya kwamba mwanangu, piga hiki, piga na hiki, piga na kile. Kama unakuta mtu aliyezama, aliyeingia ndipo kwenye ulimwengu wa roho vitu vinatendeka, lakini yule ambaye hajazama vitu havitendeki. Ndio maana vitu haviishi. Lakini mtu ambaye amezama, ameingia moja kwa moja, anayafuata Mungu anasema, yale Mungu anasema, au yule msukumo anaopata, msukumo wa kiroho wa kwamba mwanangu, sasa piga hivi. Huyu mtu nataka nikwambie, vitu vinaachiana, vitu vinang'okana, vitu vinang'okana. Na ndio maana unasikia mtu anakwambia, yani nilipokuwa naomba nahisi kuna vitu vinachomoka mwilini, nahisi kuna vitu vinaniachia, nahisi kuna vitu vinang'oka. Nini amezama? Yuko kufuata maelekezo. Nini amezama? Yuko kupasua miamba. Nini amezama? Yuko kutoboa njia. Nini amezama? Yuko kuweka njia salama anazopita kufikia mambo yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unawezaje? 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 Unawezaje ili ushinde? Jamani, haleluya. Ili ushinde nini ufanye? Ili ushinde nini ufanye? Ili ushinde nini ufanye? Ili ushinde nini ufanye? Ili ushinde vitu vinavyotesa maisha yako nini ufanye? Ili ushinde mambo yanayokutesa nini ufanye? Namba moja, kuwa na uhakika na Mungu wako. Haleluya. Kuwa na uhakika na Mungu wako. Yoshua sura hiyo hiyo ya 11 mstari wa 6 nisomee. Uwe na uhakika na Mungu wako. Sikiliza maandiko yanasema.
Yoshua sura 11 mstari wa 6.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua,
usiche wewe kwa ajili ya hawa,
usiche wewe kwa ajili ya hawa,
kwani kesho wakati kama huu nitawatoa hai wameuawa wote mbele
nitawatoa hai wameuawa wote.
Utawatema farasi zao na magari yao,
Utavunja farasi zao na magari yao,
utayapiga moto.
utayapiga moto. Jamani, haleluya. Jambo la kwanza, ili ushinde lazima uwe na uhakika na Mungu wako. Haleluya. Uwe na uhakika na Mungu. Anayesema Mungu uwe na uhakika, na uhakika ni kwamba kabisa Mungu unaye, na kama Mungu unaye, Mungu ameshasema maadui zako wataweka mikononi mwako. Haleluya. Maadui zako wamekwisha kuweka mikononi mwako. Sikiliza, yaani sisi Mungu maadui wamewaweka mikononi mwetu. Jamani, haleluya. Amewaweka wapi? Mikononi mwetu. Maamuzi ni yetu, tuwafanyaje? Haleluya. Yaani Mungu ameshaweka maadui wote chini yako. Yaani wewe uko level za juu, na kwa sababu uko juu na Yesu, kwa hiyo uko juu ya falme. Kwa sababu uko juu ya falme, maadui wote wako chini yako. Sasa ni maamuzi wewe unawafanyaje? Haleluya. Yaani hivyo unavyoteswa ni wewe umeamua. Haleluya. Hivyo unavyohangaishwa ni wewe umeamua.
Maana Mungu amekwisha kuwaweka mbele yako, amewaweka chini yako. Sasa namna ya kuwafanya wewe ndiye unayejua unawafanya. Lakini Bwana anasema nitawatawanya. Haleluya, nitawapiga. Bwana apige wanao kutesa. Bwana apige wanao kuonea. Bwana apige wanao kudidimiza. Kuna watu yaani wanahakikisha unadidimia. Jamani, haleluya. Yaani wanahakikisha huyu hatakiwi kumiliki kitu chochote kinachoitwa utajiri. Jamani, haleluya. Ndio maana unapiga hatua, ukishapiga hatua umefika level fulani, wanakudidimiza, tunasema hapana, hutakiwi. Jamani, haleluya, hutakiwi. Na sio kana kwamba maadui hao wamekushinda, hapana, ni wewe hujaamua kuwashinda. Haleluya, ni wewe hujaamua kufanya nini? Kuwashinda. Yaani kuna wengine wanahakikisha, yaani huyu mama kwenye ndoa hatakuwa na furaha, kana kuja kafuraha siku moja, siku mbili, siku tatu, kesho huzuni. Jamani, haleluya. Nini? Wamehakikisha, wamesimama. Sasa na kwa sababu na wewe huna uwezo wa kujua ama kutambua ya kwamba Mungu amewaweka chini yako, unawaonea huruma. Jamani, haleluya. Na ndio maana wanakutesa. Nasema leo walioungana kutesa maisha yako, shughulika nao. Shughulika nao. Shughulika nao. Shughulika nao. Sikiliza, na kama unajua huwa wanaungana, unakuta kwenye ulimwengu wa giza wameitana, bwana mama fulani au dada fulani, yule bwana yule atakiwa tumpe furaha. Sasa wewe utaleta ugonjwa, wewe utaleta marumbano, wewe utaleta ugomvi. Jamani, haleluya. Hivyo vitu vyote wanavirusha kwa mtu mmoja. Wewe utahakikisha yule azai, wewe utahakikisha yule yani yule afanikiwi kwenye uchumi, wewe utahakikisha yule hasomi, wewe utahakikisha yule asimami kufika level fulani. Kwa hiyo wanaungana, alafu wakishaungana wanatuma majeshi. Hayo majeshi yanaingia kwa mtu mmoja. Jamani, haleluya. Ndio wanakuta mtu mmoja na matatizo zaidi hata ya 20. Nini? Wameungana. Jamani, haleluya. Wameungana kwa ajili ya mmoja. Falme na mamlaka zimekusanyana, zimesema sasa wewe ufalme wa magonjwa utaingia, ufalme wa umaskini utaingia, ufalme wa huzuni utaingia, ufalme wa kuharibu mimba utaingia, ufalme wa kutokuoa na kuolewa utaingia, ufalme wa kuteseka utaingia, ufalme wa manung'uniko utaingia. Kwa hiyo falme zikishakubaliana zinaingia ndani ya mtu. Kwa nakuta kutoboa ni ngumu, kwa sababu wako wamezingira. Ukitaka kwenda huku vita, ukienda huku vita, ukienda huku vita, kulia vita, kushoto vita, mbele vita. Jamani, haleluya. Kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, kote vita. Kuta mwisho wa siku unakata tamaa. Haleluya. Baada ya kuona hayo, nini kinafuata? Si ni kukata tamaa kwamba Mungu hayupo. No, haleluya, yupo. Na sio kana kwamba Mungu haoni maadui zako, anawaona. Sio kana kwamba Mungu haoni falme zilizokaa kwenye maisha yako, anaziona na anaziona na anaziona, lakini wewe ni shujaa. Haleluya. Wewe ni shujaa, vaa moyo wa ushujaa kama wa Joshua. Haleluya. Vaa moyo wa ushujaa kama Joshua. Joshua alipoona, jamani amina, alipoona hakuogopa, akafuata maelekezo ya Mungu. Alipofuata maelekezo ya Mungu, Joshua akachukua silaha. Haleluya. Akachukua silaha Joshua, akachukua silaha na majeshi. Sasa twendeni, jamani amina. Akawaambia twendeni, hawa wanaleta mchezo. Nasema leo beba silaha, beba silaha, nenda kwenye ulimwengu wa roho, kapambane na vinavyokutesa. Vaa silaha kwa ujasiri, vaa silaha zote. Haleluya. Silaha yako namba moja ni kinywa chako. Haleluya. Kinywa chako ni silaha, ni rungu. Wewe hujaisikia Biblia inasema wewe ni rungu langu la kuponda ponda. Wewe ni rungu la Bwana. Sasa rungu la Bwana unaonewa. Rungu la Bwana umezingirwa. Rungu la Bwana umekamatwa. No, mchana wa leo rungu lifanye kazi. Mchana wa leo rungu lako lifanye kazi. Kuna mmoja hajaelewa. Mchana wa leo rungu lako lifanye kazi. Beba silaha kabisa, nenda kwenye ulimwengu wa roho, Ponda ponda, twanga twanga majeshi yote yaliyoungana kutesa maisha yako. Wewe mwenyewe unajua kabisa kuna jambo fulani linanitesa, kuna jambo lingine linanitesa, kuna jambo lingine linanitesa. Hizo ni falme ambazo ziko kwenye maisha yako zilizoungana. Huyu ni falme hii na huyu ni falme hii. Sasa nenda kazitwange kwa jina la Yesu. Jambo la pili, jambo la pili, ingia vitani kwa ujasiri. Yoshua 11 mstari wa 7. Ingia vitani kwa ujasiri. Ingia vitani kwa ujasiri. Mstari wa 7. Basi Yoshua akaenda na watu. Basi Yoshua akaenda na watu wote wa vita pamoja naye ili kupigana nao hapo penye mji ya Magoloni Gafa, wakawaangukia. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ingia vitani kwa ujasiri. Yoshua hakuogopa wingi. Jamani amina. Kwa sababu walikuwa wengi, walikuwa majeshi mengi. Yoshua hakuangalia wingi wao. Yoshua alichofuata kwamba Mungu amesema hawa watapigwa, na kwa sababu Mungu amesema watapigwa, mimi naingia hivyo hivyo kwa ujasiri, hata kama wametuzidi wingi. Sikiliza, mashetani kama wametuzidi wingi, leo ingia kwa ujasiri. Ingia kwa ujasiri ukijua unaye Mungu wa miungu, ukiwa aliye upande wako ana nguvu, ukijua aliye upande wako ana nguvu zote, na yeye ni mfalme wa wafalme wote hao walioungana kutesa vitu vyako. Ingia kwa ujasiri, wala usiwe na shaka. Jamani amina. Kuingia huwa tuwaza, unasikia? Unajua unapoingia vitani huwa tuwazaje nini kitatokea? Tunachowaza sisi ni ushindi. Ushindi kwetu sisi ni uhakika, wala hatubahatishi. Tuko na Yesu vitani. Lazima uingie na Yesu vitani. Tumebeba nini? Wala tuko na Yesu vitani, silaha za vita. Yesu yuko vitani, nasi tutapigana nao. Tunapigana pamoja na Bwana na mamlaka za shetani, na ushindi kwetu ni uhakika. Hakuna mtu yeyote aliyeokoka aliyezama vitani akashindwa, aliyezama vitani akapigwa, aliyezama kwenye ulimwengu wa roho kupambana akapigwa. No, kwa sababu anapigana na falme za giza akiwa na Yesu. Amebeba silaha, amebeba mamlaka, amebeba moto, amebeba maupanga, amebeba marungu na marungu. Akishaingia huko yeye ni kutwanga, alafu anatoka akiwa shujaa. Haleluya! Utoke leo ukiwa shujaa, utoke leo ukiwa jasiri, utoke leo ukiwa umeshinda, utoke leo ukiwa umepambana sawa sawa, umepigana sawa sawa, kuhakikisha mambo yako yamekaa sawa. Weka sawa mambo kwenye ulimwengu wa roho, weka sawa mambo kwenye familia yako kwa kupambana, weka sawa mambo kwenye ndoa yako, weka sawa mambo kwenye mwili wako, weka sawa mambo kwenye uchumi wako, weka sawa mambo kwenye biashara yako, weka sawa mambo kwenye familia yako. Nasema weka sawa mambo kwa watoto wako. Ingia kwa ujasiri. Yoshua akaingia kwa ujasiri, akijua kabisa yuko na Bwana, yuko na Bwana vitani, yuko na Bwana vitani, na huyo Bwana ndiye ambaye amewapa hao, naye Bwana ndiye ambaye amewakamata hao, na kwa sababu amewakamata hao, lazima wateketezwe. Kwa kweli watateketezwa kwa jina la Yesu. Namba tatu, namba tatu, ukishaingia vitani kwa ujasiri, linalofuata pigana. Jamani amina. Yoshua 11 mstari wa 8. Joshua kaenda vitani. Nisome mstari wa 8.
Bwana
Pambana, pigana. Jambo la tatu, pigana. Sikiliza.
11 mstari wa 8.
Ndio.
Bwana akawatia mkononi mwa Israeli,
Bwana kwa sababu ameshawatia maadui mikononi mwa Israeli, kinachofuata ni kutandika,
nao wakawapiga.
ni kupiga.
Nasema piga, piga, piga mama, piga, piga wanaokutesa, piga, piga mapepo, piga mashetani, piga majini, piga wachawi, piga waganga, piga wafuagiza, piga wanaotesa, usiendelee, piga. Ukishaingia vitani hakuna haja ya kuanza tu umeingia vitani, mtu ameingia vitani sasa napiga kwa jina la Yesu, napiga, utapigwa. Haleluya. Ndio unashangaa mtu ameingia vitani ametoka amepigwa. Hapo alikuwa na Mungu. Ita ameingia na Mungu amepigwa. No, ukiingia na Mungu haupigwi. Wanaoingiaga vitani unawaonaga huko. Unajua hey, kweli mtu yuko vitani. Jamani, haleluya. Kila mtu amekamata kwake. Wa hivi ni wa hivi. Wa mateke ni wa mateke. Jumaa ngapi? Ni Jumatano. Nimeona mama Rashidi akasema kweli yuko vitani. Jamani, haleluya. Yuko kuvunja nini? Kuvunja maagano. Kwa mchezo nini? Yuko vitani na mateke humo humo. Akasema Mama Rashidi leo kwenye ulimwengu wa roho kimeeleweka. Sasa wewe unaingia kwenye ulimwengu tunapiga. Napiga, utapigwa. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa vitani kwanza sura inabadilika. Unaingia vitani unalembua. Watakulembua huko huko. Haleluya. Unapoingia vitani unakuta mtu kweli, yani mwili umebadilika. Mikono, yani mikono inapofanya yeye mwenyewe hajuagi anafanyaga nini. Jamani, haleluya. Wa kusawazisha kwenye ulimwengu wa roho unakuta anasawazisha. Anasawazisha. Unajua kabisa ulimwengu wa roho umeeleweka. Anasawazisha mambo. Wenye vifuti vifuti. Nakumbuka hizi fulani kwenye korido kule. Kwenye korido. Vijana walikuwa wakiingia kwenye ulimwengu wa roho na mateke. Kina profesa. Mateke kabisa, unakuta teke limepika ukutani. Wana hasira na shetani. Ndi napiga. So napiga, unasawazisha. Toka. Toka. Sasa nasema leo Mungu amenitaka kulengua. Ni mwezi. Jamani, haleluya. Ukishaingia hakuna kuremba. Bali mwenzio hakuna kuremba. Wala uangalie mama fulani nywele zinafanyaje. Wala uangalie mama Florentino nywele zinafanyaje. Wewe unaangalia wewe kujitetea. Haleluya. Kujipigania. Leo dada Witi leo amekasirika. Mwenzio kujitoa. Mwenzio kupambana na majeshi anayotesa Mungu, anayotesa maisha yako. Wewe unamwangalia anapiganaje? Kila mtu na staili yake ya kupigana. Labda wewe una kisu, mwenzio ana upanga. Labda wewe una upanga, mwenzio ana shoka. Unajua ukiwa wewe una shoka na mwenzio ana upanga, hata ushikaji ni tofauti. Wewe una jembe, mwenye jembe na upanga, hata upigaji ni tofauti. Kwa hiyo mwenzio anapiga kulingana na anavyoona anavyoteseka. Kwa hiyo anashika silaha nzito nzito, kama ni linondo, kama ni chuma, anajua yeye unaona kwa staili nyingi nyingi mpaka nini? Yuko vitani. Naona haleluya. Akitoka hapo ukianza kufuata shuhuda unakuta kweli kuna vitu vimeachia kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukishaingia vitani, jambo linalofuata hakuna kuangalia, wewe ni kupasua. Unaingia moja kwa moja kwa vitu vinavyokutesa, unapambana navyo, unavipasua kwa jina la Yesu. Jambo la nne, fukuza. Jambo la nne ni kufukuza. Haleluya. Fukuza. Yoshua hiyo hiyo sura 11 mstari wa 8. Mstari wa 8, wanaibu ametoka kwa nisoko. Biblia inasema Bwana akawatia mikononi mwa Israeli, nao wakawapiga na kuwafukuza. Na maana haleluya. Unapiga na unahakikisha unafukuza wasiendelee kukusogelea. Kwa maana haleluya. Wasiendelee kukaa kwenye vitu vyako, wasiendelee kukaa kwenye uchumi wako. Sasa unapiga afu unawaacha. Unapiga unahakikisha ni vilema, alafu unafukuza. Kwa maana haleluya. Unapiga na kufanya nini? Ukapiga ukaacha, wataendelea kuzaliana. Kwa maana haleluya. Akipona si atarudi tena. Akipona si ataendelea tena vita nayo. Unapiga unafukuza. Jamani haleluya. Piga na kufanya nini? Na kufukuza. Joshua akapiga, alafu akawafukuza watoke sehemu zote wanazozuia, watoke kabisa mbele yao.
Watoke kabisa, wasiendelee kuwatesa. Wakawapiga, hawakuishia kupiga, wakawafukuza. Leo piga na kufukuza. Piga na kufukuza kwa jina la Yesu. Jambo la tano, usiache hata kitu. Amen, haleluya. Usiache hata kitu. Usiache. Bwana amina. Usiache, kama ni kunyongelea mbali nyongelea. Haleluya. Kama ni mbali kunyongelea mbali nyongelea. Haleluya. Kama ni kunyongelea mbali nyongelea. Wale tuliokuwa nyumbani baba kaushuhuda fulani. Nisema mimi nililia maombi mpaka yakafika mbinguni. Nikakuta kama sisikiwi vizuri. Nikaona kama Mungu anisikii. Nikaunganisha musti. Kama haleluya. Nikapiga simu kwa roho moja Tabora. Nikamwambia bwana kuna msiba huko. Alafu kitu cha ajabu ni kama aliingia kwenye connection. Ali mzigo niliokuwa nao alikuwa na mzigo huo, tukaweka simu on speaker. Maombi alikuwa anaomba ni akilio. Na haleluya. Leo analia anachouliza ni nini ya ni uchungu. Ndio maana haleluya. Hadi roho yangu moja inaumia. Haleluya. Nasema kama ni kuchinjilia bali chinjilia. Na maana haleluya. Tuliomba. Tuliomba siku tulikuwa usiku kwa saa 5 mpaka saa 7. Tumekamata. Bwana aliingia kazini. Haleluya. Haleluya. Nilisema mtu anapoomba maombi yakishafika mbinguni, yakishafika tu mbinguni pale kwenye kiti cha enzi, Mungu akayaona haya, kwa mwanangu anayoyaomba haya. Mungu anaangalia uhitaji. Jamani, haleluya. Akishaangalia uhitaji, anaangalia huyu uhitaji huyu anahitaji kabla yake apigwe. Huyu yuko kwenye vita. Kwa sababu yuko kwenye vita, wewe malaika wa vita akafanya mambo. Sasa malaika wa vita anakujaje kufanya mambo? Anakuja kufanya mambo kwa kauli zake ambazo amezipokea permission kutoka mbinguni kwamba kuna mtu mmoja kule anaomba, kuna mtu anamtesa, anatakiwa adede. Haleluya. Anakuja, kwani Mungu ni Mungu, Bwana yuko vizuri. Haleluya. Anasema ombeni lolote. Kama ni kuomba lolote, haina kikomo eti zidi, kiomba anyonge, anyonge, wananyongwa. Haleluya. Si umeomba lolote. Sasa kama unataka kunyonga, kwa nini yeye asinyonge? Usiache, mwambie mwenzio usiache. Tuliunganisha booster Bwana. Tukaomba, tukaomba, tukamlilia Bwana. Bwana akasikia. Bwana aliposikia, Mungu alivyo ajabu anabadilisha mambo, anapindua mambo. Aliyelazwa hospitalini anatoka hospitalini afu anaingia alikuwa anasababisha mwenzie alazwe. Haleluya. Huyo ndio Bwana. Jamani, amina. Nasema huyo ndio Bwana. Bwana huwa anabadilisha mambo. Wanaokutesa kama ni wachawi watateswa wenyewe. Nasema watapigwa wenyewe, watahangaishwa wenyewe. Kama wanakuhangaisha, ukishaenda kuomba maombi ya kwamba nawahangaisha, wanaanza kuhangaishwa. Ninyi ndio ulichoomba. Siku ile nakumbuka kauli ya Mwasemele, alisema hivi, kama kuna mtu amepanga kunyonga, amepanga kuua. Mwasemele ana maombi ya kiinjilisti. Amepanga kuua, kunyonga kwa jina la Yesu, akanyongwe yeye. Hapo sasa yuko hapo sasa na maombi yale, maombi ya Mwasemele mimi najua yeye akiwa anaomba na hasira, analia na kulia. Anyonge yeye. Hapo sasa nilikuwa sipati picha alipokuwa nyumbani alikuwa amesimamana. Maana huwa anasimama hivi, akisimama hivi kinaeleweka. Haleluya. Kwa sio aliombaje usiku. Mke anasema nikikuta tu amekurupuka. Nilienda kumpa ushuhuda kilichotokea hapo. Bwana uliokuwa umeomba ndo haya, yakatokea haya na haya. Akasema roho moja. Usiache. Jamani, haleluya. Mungu anabadilisha mambo jamani. Haleluya. Yaani unakuta kuna mambo ambayo shetani amekupangia, ama wachawi wamekupangia, ama ni mtu ambaye ana uchawi ndani, kama ni ndugu yako amepanga mabaya, yaani amepanga vitu vibaya kwenye familia yako. Unavyoomba mchana wa leo vinaenda vinageuka, vinamgeukia yeye, vinamgeukia yeye. Vile vinavyokutesa vinaanza kumtesa yeye. Hujaiona umetoka kwenye maombi unaomba, umetoka kukemea kwenye ulimwengu wa vita, umepambana na kesho unakutana na ndugu yako mmoja unakuta amekununia. Vimerejea. Jamani, haleluya. Vimemrejea. Alafu na mapepo bwana yako vizuri. Haleluya. Yako vizuri. Unajua kwa nini yako vizuri? Yako hivi.
Yakishatumwa kwako, jamani haleluya, si ni mtu ameyatuma? Maana pepo haziji bila kutumwa na mtu. Jamani haleluya. Wala majini hayaji bila kutumwa na mtu. Kuna mtu anayatuma. Sasa yale majamaa yale yakishatumwa kwa mtu, labda ametumwa kunyonga, ama ametumwa kuja kufanya kitu chochote kile, kuja kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Hasa unavyoyarudisha wewe au unavyoyapiga, ujue kabisa hayana kwa kurudi, yanarudi kule kule. Yakirudi kule kule yanakwenda kupiga yule yule aliyoyatuma. Kwa sababu hayana sehemu, kwa hiyo yanaenda bila utaratibu. Jamani haleluya. Ndio maana mtu amekununia nini, alimrudia, alimtandika. Jamani haleluya. Alimrudia, alitandika huko sasa, twende wapi, twende wapi, na anagoma kwa kwenda, kwa sababu anajua tukirudi kwenda tena yule mtu atakwenda kufa. Jamani haleluya. Nasema leo usiache. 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 Fukuza. Jamani haleluya. Usiache kitu. Jambo la sita, teketeza wanachotegemea. Teketeza wanachotegemea. Teketeza vitu vyote wanavyotegemea. Haleluya. Yoshua 11 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Yoshua akawafanyia vile vile kama Bwana alivyomwamuru. Akawatema farasi zao, akawatema farasi zao na magari yao akayapiga moto. Jamani haleluya. Vile wanavyotegemea, piga. Bwana haleluya. Piga. Piga wanavyotegemea. Ukiviacha vitaibuka tena. Kwa hiyo unapiga vitegemezi vyao, alafu unaacha wenyewe wanafarakana huko. Unajua sema sisi hatujijua. Unajua sisi huwa tunafarakanishaga sana watu kwenye ulimwengu wa roho. Tunafarakanishaga sana watu kwenye ulimwengu wa roho. Hasa wale wanaotutesa. Jamani haleluya. Hebu fikiria, mtu alipewa tunguli na babu yake. Jamani haleluya. Alipewa mikoba na nani? Na babu yake. Na hiyo mikoba anapitia kukutesa wewe. Hasa wewe unateketeza. Unategemea nini kinamkuta? Unategemea nini kinamkuta? Kwako amepigwa. Akirudi kwenye ulimwengu wake wa giza, ana kesi. Ana kesi. Kwa hiyo unapiga anavyotegemea. Choma anavyotegemea. Amepigwa yeye, amepigwa anavyotegemea, akirudi huko kesi. Ndio maana wengine wanashushwaga vyeo, wanasemaga kwenye ulimwengu wa giza huko, wanajuaga wenyewe wanashushwana vyeo. Wanashushwaga vyeo kwa sababu walivyovituma kwako umeviharibu. Kwa akirudi kule, kwa nini umefanya kazi, hujafanya kazi vizuri? Jamani, amina. Jambo la mwisho, piga kila chanzo. Piga kila chanzo. Piga kila chanzo. Hapo ndo unapiga sana kila chanzo. Mstari wa 11 Yoshua mpaka 13, Biblia inasema, nao wakawapiga wote pia waliokuwemo ndani ya hizo kwa makali ya upanga, wakawaangamiza, wakawaangamiza kabisa, hawakusazwa hata mmoja aliyevuta pumzi. Kisha wakawateketeza Hazori kwa moto. Jamani haleluya. Na huyo Hazori alikuwa chanzo, hii nchi ya Hazori ilikuwa chanzo na mfalme wao, wakateketeza kwa moto. Tena miji yote na mfalme wao na wafalme wake wote waliokuwa wameungana. Yoshua akawatoa akawapiga kwa makali ya upanga na kuangamiza kabisa, vile vile kama huyo Musa mtumishi wa Bwana alivyokuwa amewaamuru. Jamani haleluya. Mstari wa 13, lakini katika habari ya miji hiyo iliyosimama katika vilima vyao, Israeli hawakupiga moto miji hiyo, isipokuwa ni mji wa Hazori tu, isipokuwa ni mji wa Hazori tu, ni mji huo Yoshua aliupiga kwa moto. Jamani haleluya. Yoshua akashughulika na chanzo, akateketeza kabisa kwamba kisiwepo. Jamani haleluya. Nao leo teketeza leo kisiwepo. Kisiwepo. Chanzo kisiwepo. Chanzo kisiwepo. Hilo tatizo kubwa kwako lisiwepo, linaloleta matatizo mengine lisiwepo. Simama mahali ulipo. Kuabudu, wimbo wa kuabudu.
Wa kuabudu. Tukaabudu kwa ufupi, alafu uingie kwenye ulimwengu wa giza. Jamani, haleluya! Huko huko kwenye mateso, huko walikoungana, huko wanakotesa maisha yako, huko huko ukaingie. Haleluya! Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku, kila saa, umwaminifu
Mungu wako ni mwaminifu na yuko upande wako.
Kila siku,
Yuko upande wako Mungu,
kila saa,
yuko upande wako Mungu. Wala usiogope, usiogope chochote, usiogope vinavyokutesa. Mungu wako yuko upande wako kila saa. Mungu, kila saa, mwaminifu Bwana,
kila siku,
kila siku mwabudu Mungu, kila saa, mwaminifu Bwana,
kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana,
siku,
oh, kila siku, kila saa. Mwabudu Mungu ukiwa unabeba mamlaka ya Bwana, unabeba uweza wa Bwana, beba nguvu za Bwana, huku unaalika uwepo wa Mungu ukufunike, unaalika utukufu wa Mungu ukufunike, unaalika mamlaka ya Mungu ikufunike, ili unapoingia kupambana, Bwana akupe mamlaka. Mwabudu Mungu, jiandae kwa kumwabudu Mungu. Ukiwa unamwalika Mungu sasa akapambane na wewe.
Kuna vitu vinakutesa, vinahitaji upambane leo. Kuna vitu vinakuhangaisha, vinahitaji upambane leo. Saa umwaminifu Bwana
Kila siku,
kila siku. Bwana, tunawaita malaika zako, tunaita uwepo wako na nguvu zako Bwana
kila siku.
kila siku, kila saa, umwaminifu. Ni mwaminifu Mungu wako leo kukutetea. Ni mwaminifu Bwana, ni mwaminifu Bwana, ni mwaminifu Bwana, ni mwaminifu Bwana. Ageuze mtu mmoja leo akapambana. Geuza leo, geuza leo, beba silaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamani mmoja leo ageuke, ageuzwe, ageuzwe, aingie vitani, aingie kupambana, aingie kwenye mapambano kwa vile vitu vinavyomtesa leo akapambane navyo. Bwana ameviweka mbele yako, Bwana ameviweka chini yako, Bwana ameviweka mikononi mwako, Bwana ameviweka kwako. Maamuzi ni wewe uviache ama uving'oe. Wewe ndiye mwenye maamuzi na wewe ni rungu la Bwana. Kinywa chako kimebeba mamlaka, kinywa chako ni moto. Joshua akaingia vitani. Alipoingia vitani, Joshua akaanza kupambana, Waisraeli wakaanza kupambana, wala hawakutulia. Vita vikaanza, wakaanza kupiga. Leo simama kupiga, pasua pasua kila vinavyokutesa, piga. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa mamlaka ya Yesu, na kwa uweza wa Yesu, na kwa uweza wa Yesu, na kujia wewe, na kujia wewe mfalme, wewe mfalme, na wafalme wako, na wafalme wako, na wafalme wako, mnaotesa maisha, mnaotesa ndoa, mnaotesa familia, mnaotesa mwili, mnaotesa mwili, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, nawapiga leo, nawapiga leo, nawapiga leo kwa jina la Yesu, napiga leo kila mfalme, kila utawala, kila utawala, ule utawala wa mateso, ule utawala wa mateso, ule utawala wa mateso, na upigwe leo, na uangushwe leo, na upigwe leo. Piga kila utawala wa mateso kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila mfalme iliyosimama kutesa mtu huyu, iliyosimama kutesa ndoa hii, iliyosimama kutesa familia hii, iliyosimama kutesa mtu huyu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, upigwe leo, upigwe leo, upigwe leo, uangushwe leo, uangushwe leo, uangushwe leo, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, tunaangusha leo, tunaangusha leo, tunaangusha leo, tunaangusha leo kila mfalme zilizoungamana, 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 kila tawala zilizoshikamana zimekuja kutesa maisha yetu. Leo zipigwe kwa jina la Yesu, leo zipigwe kwa moto wa Yesu, leo zipigwe kwa moto wa Yesu. Hebu piga kwa jina la Yesu, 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 piga kwa jina la Yesu. Kinywa chako kina mamlaka, kinywa chako kinatoa moto wa kuteketeza, kinywa chako kinachoma, kinywa chako kinaangamiza, kinywa chako kinakatakata. Baba, kwa jina la Yesu, kila tawala ya shetani, kila matawala wa shetani Shetani na tawala zake waliosimama kwa ajili ya magonjwa wamesimama. Ewe mfalme wa ugonjwa, ewe mfalme wa ugonjwa, uliyesimama kwa mama huyu, uliyesimama kwa binti huyu, uliyesimama kwa kijana huyu, ewe mfalme wa ugonjwa, kwa jina la Yesu, pigwa leo, pigwa leo, pigwa leo, pigwa leo, pigwa leo, kwa jina la Yesu. Teketeza leo, teketeza leo, teketeza leo, piga leo, piga leo, piga vinavyokutesa, piga yanayokutesa, piga yanayokutesa, piga yanayokutesa, wala usiache pumzi zao. Joshua kuacha, Joshua kuacha leo kwa jina la Yesu. Majini yote, majini yote, mkose hewa, mkose pumzi, mpigwe kwa jina la Yesu, pigwe kwa moto wa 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 Yesu. Kila pepo uliyefunga mama huyu, kila pepo uliyefunga binti huyu, kila pepo uliyefunga mtu huyu, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia. Tunapitisha moto wa Yesu, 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 mahali popote moto wa Yesu walipokaa, moto wa Yesu walipozunguka, moto wa Yesu unapita moto, upite moto, upite moto, upite moto, upite moto, upite moto, upite moto. Walipoweka kambi yao, walikoweka matuo yao, wanakoweka kambi zao, walikoweka kambi zao, mahali popote walipoweka kambi juu yako, wamekuwekea kambi wewe, wamekuwekea kambi, wameweka kambi. Biblia inasema wakajenga mahema. Huenda wamejenga mahema kwenye mwili wako, wamejenga mahema kwenye kichwa chako, wamejenga mahema kwenye macho yako, wamejenga mahema kwenye tumbo lako, ndio maana unaumwa tumbo. Wamejenga mahema kwenye kichwa, ndio maana unaumwa kichwa. Wamejenga mahema kwenye mgongo wako, ndio maana unaumwa mgongo. Wamejenga mahema, wamejenga mahema, wamejenga mahema. Hebu shughulika nao, hebu shughulika nao. Wamejenga mahema, wanahakikisha kabisa uweze kufanikiwa, uweze kufanikiwa. Ni mahema hayo, ni mahema hayo, ni mahema hayo, ni mahema hayo. Shetani achie, tunachoma leo, tunachoma leo, tunachoma leo, mahali popote ulipoweka hema zako kwa jina la Yesu. Shika jirani yako mkono, shika jirani yako mkono ukiwa unaomba. Shika jirani yako mkono, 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 shika jirani yako mkono. Ukiwa na mamlaka, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hema, kila hema, kila hema iliyojengwa ndani ya mtu huyu, ndani ya mtu huyu, ndani ya mtu huyu, yale mahema, yale mahema yanayokaliwa na mapepo na majini na mapepo, leo, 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 leo nachoma, nachoma kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Nafukunywa leo, nafukunywa leo, nafukunywa leo. Kila falme, kila falme, kila falme, kila utawala uliojengeka ndani ya mtu huyu unayotesa maisha yake, leo, leo naangusha, naangusha, napiga, napiga, napiga kila falme, napiga, napiga, nabomoa kila ujenzi, nabomoa kila mipaka, nabomoa kila mipaka. Haya, bomoa, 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 bomoa kila mamlaka iliyosimama ndani ya mama huyu, iliyosimama ndani ya mtu huyu.
Hebu vunja, usimnong'oneze mwenzio. Hebu pasua, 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 pasua. Piga, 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 piga. Joshua akapiga, Joshua akapiga. Nami nasema leo piga kila vilivyokaa ndani ya mtu huyu, piga, piga, piga kwa moto wa Yesu. Napiga leo, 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 napiga leo. Aya achia, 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 aya achia. Sema kwa jina la Yesu, ninafukuza leo, ninafukuza, ninafukuza, ninafukuza. Toka, toka kila pepo, kila jini, kila mamlaka, kila utawala ndani ya mtu huyu, ndani ya mtu huyu. Aya, toka, aya, ng'oka, ng'oka leo, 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 ng'oka leo. Kila ulivyomezeshwa, kila ulivyomezeshwa, kila ulivyolishwa, kila ulivyolishwa vimeweka ufalme ndani yako leo. Nang'oa, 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 vikuachie leo, vikuachie leo. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, sema vikuachie leo, vikuachie leo, vikuachie leo, vikuachie leo, vikuachie leo, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyo nayo, nang'oa leo kila kilichosimama, kila kilichopandwa ndani yako, naking'oa, naking'oa, naking'oa. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe jini, wewe jini, sikia leo, sikia leo, sikia leo. Enyi wafalme, enyi wafalme, sikieni leo, mlio ndani ya mtu huyu, mlio ndani ya mtu huyu, hamtakaa leo, hamtakaa leo, hamtakaa leo, hamtakaa leo. Nawang'oa, nawang'oa, nawang'oa kwa jina la Yesu. Nawafukuza leo, nawafukuza leo, mpotelee mbali, mpotelee mbali, mpotelee mbali na kila silaha na kila mnavyovitegemea. Leo nachoma silaha zenu, nachoma silaha zenu, nachoma uwezo wenu, nachoma mamlaka zenu, naharibu nguvu zenu, naharibu vitu vyenu. Haribu, haribu, haribu ndani yake, haribu ndani yake, haribu ndani yake. Kuna vitu vinaharibika, kuna vitu vinang'oka. Hebu endelea kuharibu ndani ya mwenzio. Kuna vitu vinaachia. Unayo mamlaka, unao uwezo wa kumtoa mwenzio, ya kupasua ndani ya mwenzio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nautuma moto, Baba, nautuma moto, Yesu, nautuma moto upite leo kwa kila silaha wanazozitegemea, kwa kila uwezo wanaotegemea, kwa kila nguvu wanazozitegemea, zikachomwe kwa jina la Yesu, zikateketee kwa jina la Yesu. Mwachie mwenzio, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba, ninaomba, ninaomba utetezi wako, utetezi wako. Angalia Bwana, angalia Bwana, maadui wa mipaka, maadui wa mipaka Maadui wa mipaka wanahakikisha niwe hapa hapa, niwe level hii hii. Kila nikipiga hatua wananirudisha hapa hapa, wananiteremsha hapa hapa, nafikia hapa hapa. Bwana Yesu, ninaomba leo, ninaomba leo, ninaomba leo, malaika zako, malaika zako wale wa vita wasimame kwenye mipaka, kwenye mipaka, kwenye mipaka ya uchumi, ya uchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila roho, kila roho iliyosimama, iliyosimama kuzuia nisiendelee, nisiendelee kiuchumi, nisiendelee kiuchumi, kiafya, kimaendeleo, wamesimama, wamesimama kuhakikisha sisongi mbele. Leo nauachilia moto, nauachilia moto, nauachilia moto kila pepo, kila mamlaka, kila jini, kila ufalme uliosimama mbele yangu, uliosimama mbele yangu, uliosimama mbele yangu, uliosimama mbele yangu, uliosimama mashariki, uliosimama magharibi, uliosimama kusini, uliosimama kaskazini, ili nisichanue, ili nisichanue, ili nisichanue, ili nisijieneze, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huko huko na utuma moto, mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niko huru, niko huru, natetewa na Bwana. Pige Yesu makofi.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Barikiwa sana.
Yesu makofi.